Sasa iweje ikiwa Mzee Karume ametuahidi na kutuhakikishia kwamba hii ardhi yetu nyie mnaichukua? Unamlazimisha Mzanzibari kumkodisha ardhi tangu lini? Ndivyo alivyosema Mzee Karume hivyo. Wapi kasema Mzee Karume kwamba Mzanzibari ardhi mkodishe? Misingi ya sheria zote za ardhi ilikuwa kumpa haki Mzanzibari na kutofautisha haki ya Mzanzibari na mwingine yoyote yule. Sasa leo hii unamwambia Mzanzibari akakodi ardhi, tena unampa miaka 33. Kwenye ujana wake umiliki wa ardhi unakwisha. Ule ni mtaji wake. Ardhi ni mtaji ya Mzanzibari. Sasa kama inapanda bei, mnasema tunataka uwekezaji, waache wasubiri. Mwacheni huyu auze anapotaka yeye. Bei yake ikifika atauza. Lakini we nani wa kumlazimisha kuuza? Najua ndio maana ninayasema. Lakini kama hatujasema na tukasimama tukawaambia hawa kwamba hatutaki, yatakwisha haya. Wanajinasibisha na marehemu Karume, wanafiki wakubwa. Kama mnajinasibisha na Afro Shirazi na mapinduzi yale, tendeni walivyokusudiwa tutendewe sisi watoto wao. Sote watoto wao hapa. Ndiyo kusudio lao, kwamba hii nchi na ardhi yake yetu, tuthaminiwe, tuheshimiwe na tuweze kufaidi na mapinduzi yale. Mimi nayo siuzi, sichukui mkataba. Kama mnataka kuichukua ichukueni. Lakini madamu Karume kaahidi, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema, huo ndo msimamo.